Ngoja nikwambie, Mungu anawalisha ndege, lakini hawawekei chakula kwenye kiota. Lazima washughulike, lazima wachakalike. Mwambie jirani yako, chakalika, shughulika. Unapochakalika ukashughulika, unapunguza matatizo katika familia. Kwa mfano, unakuta kwenye familia watu wanatukanana, kwenye familia watu wana hasira, labda kwenye familia watu wanagombana. Ukiangalia zipo sababu nyingi, lakini mojawapo ni kukosa hela. Unajua mtu akikosa hela ana hasira. Wewe fikiria ukose shilingi 1000 kwa wiki, unajisikia vizuri? Unatabasamu eh? Ukipita Kikomera una hata 1000 na wanauza vitu kwenye gulio, unajisikia vizuri eh? Unatabasamu. Hasira nyingine kwenye familia ni kwa sababu ya kukosa hela. Chakalika, tafuta hela, mpunguze hasira. Unakuta katoto kameweka miguu njiani, labda baba anapita, kwa sababu ya hasira ya kukosa pesa, toa miguu, toa njiti. Lakini hiyo yote ni hasira ya kukosa pesa. Ili kupunguza mafarakano katika familia, ili mwanamke abaki mke mwema, tafuta pesa. Tafuta pesa. Na wewe mwanamke, tafuta pesa, chakalika, ili mpunguze magomvi katika familia. Magomvi mengine yanatokana na pesa kukosa. Hamna mboga, hamna chumvi, hamna chochote, ni hasira. Ni hasira. Chakalika. Tafuta pesa. Kwa hiyo ukipigana na uvivu unatatua matatizo mengi. Huyu alikuwa na talanta lakini alikuwa ni mvivu, hakufanya chochote. Kuna askari mmoja ambaye alienda kambi ya wanajeshi, alikuwa amepata hela fulani. Akamwambia wenzake askari, akasema kama kuna mvivu kuzidi wote nitampatia 100,000. Askari mmoja alikuwa amelala, wengine wakakimbia wakajielezea jinsi walivyo wavivu. Mmoja akasema, au wanakudanganya, mvivu ni mimi. Akasema kwanza leta 100,000 yako hiyo, unigeuze geuze uiweke nyuma ya mfuko, hata niko mvivu siwezi nikaichukua. Weka kwenye mfuko. Unajua Mungu aweza akakuwekea kwenye mfuko. Mafanikio hayaleti kwenye sahani, lazima uchakalike, lazima ushughulike. Mungu achukui chakula na kuwekea ndege kwenye kiota. Ndege wanachakalika, ndege wanashughulika.